Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa Yanga hatihati kukosa mechi zote za mzunguko wa kwanza. Je, ni kiungo gani huyo ambaye anatajwa kuweza kukosa michezo ambayo iliweza kusalia, ambapo Yanga wameweza kubakisha michezo mitatu kuweza kukamilisha ratiba ya mzunguko wa kwanza, ambapo kwa siku ya kesho itakuwa Disemba 12, klabu ya Young Africans itakuwa inashuka kuikabili Mwadui FC, mchezo ukiwa ni wa raundi ya 15 ligi kuu ya Tanzania Bara. Basi nikukumbushe tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba nyota wa Yanga Carlos Fernandes Carlos, raia wa Angola, yupo hatarini kukosa michezo yote mitatu iliyosalia ya raundi ya kwanza kutokana na majeraha ya nyonga aliyopata kwenye mchezo dhidi ya Namungo FC. Carlos mwenye mabao mawili na pasi mbili za mabao hapo awali alikuwa akisumbuliwa na jeraha la kisigino lomfanya akose michezo mitano. Alirejea na kufunga bao kwenye mchezo dhidi ya Namungo Novemba 22 mwaka huu. Baada ya kupona majeraha hayo, Carlos aliweza kurejea uwanjani na kupata tena majeraha ya nyonga ambapo yalimfanya akose mchezo mitatu mfululizo dhidi ya Azam FC, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, na mchezo wa pili ulikuwa ni dhidi ya JKT Tanzania ambapo klabu ya Young Africans pia iliweza kuchomoza na ushindi wa goli 1-0, na mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting ambapo Yanga iliweza kuchomoza na ushindi wa mabao 2-1. Daktari wa Yanga Sheikh Mngazija amesema kwamba ni kweli mchezaji wetu Carlos Fernandes Carlos anaendelea na matibabu baada ya hivi karibuni kufanyiwa tena vipimo vya afya ambavyo vimeweza kuonyesha wazi bado afya yake haijatengamaa na ataendelea kuwa kwenye uangalizi wa madaktari. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba mpaka sasa hatuna uhakika wa muda rasmi ambao atakuwa nje ya uwanja, kwa sababu hii itategemea sana na kasi ya uponaji wa majeraha alionayo, lakini kuna uwezekano mkubwa akakosekana kwenye michezo mitatu iliyosalia ya mzunguko wa kwanza. Hayo ni maneno ya Dokta wa Yanga Sheikh Mngazija akisema kwamba waliweza kucheki afya ya kiungo huyo na kuona kwamba hali yake bado haijakaa shwari na kuna uwezekano nyota huyo akaweza kukosa michezo mitatu mfululizo, ambapo mchezo hizo zitakuwa ni za kukamilisha raundi ya kwanza ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na kiungo huyo wa klabu ya Young Africans, tuweze kutazama taarifa nyingine ambayo inahusiana kuelekea mchezo wao dhidi ya Mwadui FC, ambapo kocha wa Mwadui hapa ameweza kufunguka na kusema kwamba Yanga haimsumbui. Kocha huyo ambaye anajulikana kwa jina la Khalid Adam amesema mchezo wa timu yake dhidi ya Yanga haumuumizi kichwa, kwani wachezaji wake wanapokutana na timu kubwa wanajitoa kwa nguvu zote kuweza kupata ushindi. Kocha huyo ametoa kauli hiyo ikiwa imebaki siku moja kabla ya kikosi chake kucheza na Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara kunako uwanja wa Kambarage pale Shinyanga. Adam alisema kwamba licha ya kupoteza michezo mitano mfululizo si kigezo cha kupoteza mchezo dhidi ya Yanga, kwani wachezaji wake kwenye mechi kubwa wanakuwa vizuri kisaikolojia. Nikimnukuu alisema kwamba siwezi kuanza kuhangaika na mbinu gani nitakazowapa wachezaji kwenye mchezo huo, kwani wanapocheza na timu kubwa wenyewe wanatamani kucheza na timu za aina hiyo, na kila mmoja anapenda apangwe, kwani wanapata nafasi ya kujitangaza. Lakini pia Wanakutana na wachezaji wenye uwezo na kila mmoja anaonyesha uwezo wake. Hayo ni maneno ya Adam. Pia Adam alisema kwamba wanapocheza na timu za kawaida, benchi la ufundi linapata shida kuandaa wachezaji, kwani wanakwenda kucheza na kikosi cha wachezaji ambao hawana majina, lakini pia hawapati nafasi kubwa ya kuwaangalia. Hata hivyo, alisema kwamba mwenendo wa kupata matokeo mabaya bado unamfanya afikirie upya kuangalia wachezaji wengine watakaoongeza nguvu kipindi cha dirisha dogo litakapofunguliwa kuanzia Disemba 15. Mwadui inashika nafasi ya pili kutoka mwisho mwa msimamo wa Ligi Kuu Bara baada ya kucheza michezo 14 wakiweza kujikusanyia jumla ya pointi 10. Imeshinda michezo mitatu, sare moja na kuweza kupoteza michezo 10. Wakati huo huo, klabu ya Young Africans iliweza kuondoka pale jana kunako jiji la Dar na kuweza kutua pale Shinyanga kwa ajili ya mchezo huo, ambapo ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli alisema kwamba wachezaji 24 na viongozi 20 ndo waliondoka kwa siku ya jana kutua pale Shinyanga. Yanga imecheza michezo 14 na kati ya hiyo imeshinda 10 na kupata sare 4 ikijikita katika uongozi wa ligi kwa pointi 34 hadi sasa. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana.